Maeneo mbalimbali, unaweza kusema eti sijui kuna mtu atalala.
Watu hawajatoka.
Subutu mama, watu wametoka tena, magari yamejaa mwenzangu na mimi hata upate nafasi ya kupanda, sio unanielewa?
Wametoka kwenda kutafuta ya kupita.
Au wote wanasaka riziki vile vile.
Mm.
Kuna masuala ya mapenzi bwana, asikwambie mtu wewe, acha sasa ujifanye yani amna shujaa wa hiki kitu eti kwamba oh, mimi sijui nini sijui unanielewa eh?
Mhm. Kwa kweli bwana mi mapenzi mwe.
Kwa hiyo tutaangalia kwenye mambo hayo.
Mm.
Una swali unahitaji kupata maoni kutoka kwa Dr. Hassan Mganga, tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi kwenye namba 0683 80 29 66.
Mganga. 0683 80 29 66.
Karibu sana Dr. Hassan.
Asante sana.
Naam.
Kwanza nashukuru kuweza kuiona siku ya leo,
Amin.
Mm.
na pia nashukuru Mungu anatupenda waja wake, ametuteremshia neema siku ya leo, tumeiona mvua yenye baraka.
Ndio. Amin.
Nimetaka kuzungumza masuala haya mawili ya maisha pamoja na mapenzi, ndio mfumo mzima wa mwanadamu wa maisha yake ya kila siku.
Mm.
Magonjwa yana muda wake, utaumwa, utapona,
Sawa sawa.
Mm.
lakini maisha hayana muda
Kwamba oh, sasa hivi nakaa natulia nitatafuta baadaye.
na mapenzi hayana muda.
Baadaye. Muda.
Oh, sasa hivi sipendi nitapendana baadaye.
Baadaye.
Yaani mwisho wa muda wake ni mwisho wa pumzi yako
Mm.
Mauti hapo tunazungumzia.
Mm.
basi.
Naam.
Sasa mambo haya ni mambo makubwa sana katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, na hata katika mada ambazo nitazungumza ni mada ndefu pana, sitoweza kuzimaliza leo.
Ndio.
Nitazungumza baadhi ya vipengele kisha nitavibakisha vingine.
Naam.
Kwanza napenda kuwapa elimu watu katika riziki kuna mikosi ya aina kuu tatu ya riziki.
Mikosi hiyo.
Ushasikia neno mkosi, mikosi?
Ana mikosi yule. Una mkosi we bwana.
Sasa leo nataka nizungumze mkosi ni nini?
Mm.
Na umesema kuna ya aina hiyo.
Tatu.
Kuna aina tatu.
Sikiliza vizuri msikilizaji. Kwenye riziki hapo kwanza.
Mm.
Twende kazi.
Mkosi ni kifungo cha kichawi kinachosababisha kufungwa mambo yako yasiende.
Naam.
Manake mkosi ni kitu ambacho kilichotengenezwa, kilichokaa ndani ya maungo yako. Kifungo ni kitendo. Kwa hiyo mkosi ukimulika mtu mambo yake, unaona kuna kitu ndani ya maungo kimekaa.
Ndio.
Hiki ni nini? Sasa mpaka udadavu unaanza kuchambua, kumbe huu ni mkosi. Ni mkosi wa aina gani? Ukitoka kwenye mkosi unarudi nyuma, ni kifungo cha aina gani? Ukitoka kwenye kifungo unarudi nyuma, wamelogea wapi? Ukitoka kwenye kulogea, wamefungia wapi? Tupo pamoja?
Mm.
Nakupata vizuri.
Hakuna kazi ngumu kama kazi ya kutibu uganga. Kama unaona neno hili la kutibu, unaweza ukasema kawaida, rahisi.
Rahisi tu.
Sawa sawa.
Hakuna kazi ngumu kama kutibu, kumsimamia mtu matatizo yake ya kimaisha.
Sawa sawa.
Bora magonjwa,
Mm.
Ndio.
utampa dawa atapona.
Naam.
Maisha ni magumu sana kusimamia mtu maisha yake.
Maana ndio sawa sawa.
Ndio maana leo nasema kwamba uwanja huu ni mpana.
Ni kweli.
Katika mikosi kuna mkosi nimesema ya aina tatu. Mkosi wa kwanza ni mkosi wa tumboni. Mkosi wa pili ni mkosi wa damu. Mkosi wa tatu ni mkosi wa mwilini.
Kwenye ngozi ukunyama hii.
Tunakuja huko.
Mm.
Mkosi wa tumboni ni mkosi gani?
Mm.
Sawa sawa.
Mkosi wa tumboni ni mkosi wa kulishwa tumboni mwako. Ni mkosi wa kulishwa kupitia njia za kichawi. Mathalani, mtu anaenda kaota anakula, Anakula nyama, anakula nini.
Anakula.
Ile ni picha inachukuliwa, taswira ya nyama, lakini wewe unalishwa uchawi uumeze ukae tumboni mwako.
Mhm. Ndio. Mm.
Umeelewa eh?
Ndio.
Hatari.
Kama ni nyama, ni picha ambayo inatengenezwa kichawi,
Mm.
Ndio.
itachanganyika ile nyama na dawa ya kichawi kwa manuizi maalum. Kuanzia sasa fulani fulani tunamlisha mkosi huu aweze kukaa tumboni mwake,
Mm-mm.
asipate, asipendeke,
Hatari.
asifanikiwe.
Astaghfirullahi.
Maana kuna kupata, kuna kufanikiwa, alafu kuna kupendeka.
Kupendeka, eh.
Kupendwa. Mm.
Mwanadamu hivi vitu ndio ambavyo anavihitaji sana.
Anavihitaji kabisa, sio uongo kabisa.
Maana tunatafuta ili tupate.
Ndio,
Yeah.
Baada ya kupata ni nini?
Mapenzi, kupendwa,
Mafanikio.
ni kweli.
Yaani umepata,
Kufanikiwa. Mm.
Ehe,
nimepata, nifanye nini?
Mm.
Na maana nifanye lile lengo nililojiwekea nifanye.
afanikiwe ambalo nimetaka kufanya, kama nyumba njenge, kama biashara niwe
Sasa watu wengi
Nifanye.
nazo
wanafeli hapa kwenye mafanikio. Maanake wanafungwa hasa kwenye kipato. Unakuta mtu anapata riziki ya kula tu.
basi.
Maanake pesa imegawanyika pande mbili.
Ndio
Kuna pesa riziki, kuna pesa kipato.
kipato ndo kile ambacho unaweza ukafanya mambo ya mafanikio. Riziki ndio hiyo umepata ya kula imeisha.
Wewe kwa siku unapata hela kununua andazi, bagia, maharage, unga sembe.
Bas.
Biashara imekwisha.
Mm.
Hatari tupu. Kila siku kwa vile vile, miaka inaenda inarudi kwa vile vile,
Eh,
Utajenga, utavaa vizuri, utaishi vizuri, haiwezekani.
ni ngumu.
do.
Maana hiyo pesa unayopata wewe useme niweke sijui nikanunue tofali, sijui nikanunue kiwanja.
Kwa hiyo vipato ndivyo vinavyofungwa,
Haitoshi.
Naam.
na vipato vikikolea, hata hiyo riski ya pesa riziki nayo inafungika. Ndio maana tunakutana tunavyoongea hapa, dada Yusta, kuna watu wanatafuta hata ya kuingiza tumboni wanaikosa.
Tumboni, ndio, ni kweli, ni kweli kabisa, sio uongo.
No, yeah, ni kweli.
Sasa vifungo kadri vinavyokaa mwilini, vinavyokolea,
Ndio vinazidi kwa sugu.
Inazidi kuharibu.
ndo vinazidi kuwa chronic, kama ugonjwa hospitali.
Mm.
Si kuna kitu kinaitwa nini ile chronic
Naam. Eh.
Eh,
Yaani hicho kimekuwa sugu.
Sugu.
Naam.
Kwa hiyo na matatizo ya kichawi yapo chronic,
ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
kwa sababu tangu ulipologwa.
Naam.
Mfano, kuna watu wanaologeka tangu wako wadogo.
Ndio.
Dada Yusta, mtu ana miaka 5 kaanza kulogeka. Sasa hivi una miaka
Balaa.
Aya, niambie.
45.
Sasa huyu mtu kumtibu si shughuli nzito
Ndio nikasema sasa hakuna kazi ngumu kama ya kumsimamia
kama kutibu.
Unaona eh?
mtu maisha yake, bora kumponyesha magonjwa
Hatari.
Kuliko kusimamia maisha. Alafu Dr. Hassan, hata nasikia kuna watu wanasema hata mimba pia zinarogwa. Ni kweli?
Yaani kwamba mtu, yani kwamba yule mtu, yani kile kiume kilichoko tumboni sasa
zinalogwa.
Mhm.
ndio mfano labda ndio kinapewa huo mkosi wa tumboni akiwa kwenye tumbo la mamake mzazi.
Eh, swadakta. Mm.
Hatari.
Kuna kitu tunapata kwamba kuna watoto wanazaliwa hali ya kuwa wanazaliwa na uchawi tangu tumboni kwa mama zao, kwa sababu ya hili limkosi la tumboni.
Naam. Ndio.
Kwa sababu mtoto anatoka na mkosi.
Mm.
Kwa mtoto hautendeki muda ule, kwa sababu mkosi ni nuizi.
Mhm.
Mm.
Utakuja kufanya kazi baada ya kutaka kuanza maisha yule mtoto.
Baada.
Tafadhali.
Hmm.
Kwa sababu ni nuizi la kimaisha.
Ndio.
Ili ufanye kazi, nuizi liweze kutimia, ina maana wakati ule wa kutaka kuanza maisha. Mfano, tumepata watu mabinti wengi.
Mm.
Tumepata mabinti ambao wanamaliza chuo, wana degree, wana diploma, kazi hapati.
Ndio.
Mhm.
Na vigezo vilivyowekwa anavyo.
Sasa muulize huyu ameanza lini maisha?
Anavyo eh.
Anasema sijaanza maisha mimi. Ina maana huyu hajalogeka kwenye maisha yake, alilogeka tangu yuko mdogo.
Mm.
Lile kifungo limkosi lipo ndani ya maungo yake. Kwa hiyo wakati anataka aanze kujibabadua maisha yake, ndo kigingi sasa kimekaa.
Ndio. Anakutana sasa na hivyo tayari tu.
Utatoboa kweli.
Unaelewa vizuri eh?
Naam.
Kwa hiyo hili ni tatizo. Na nikisema limkosi la tumboni, ndo pale unakuta mtu anaweza pia akawa anazungumza maneno
Yeye mtu mwenye huo mkosi wa tumboni.
huko kwa jamii, kwenye kikao watazungumza wote, ukizungumza wewe unaonekana pumba.
Ndio.
Unaweza ukazungumza jambo la maana,
Oho. Lakini
Ngoja nyamaza bwana, subiri kwanza, ngoja kwanza.
wewe dada Yusto unazungumza
Nini hiyo?
watu wa maana wazungumze.
kwa sababu lile limkosi liko tumboni, unapozungumza sauti yako inatoka tumboni. Kwa hiyo limkosi linatoka, linaachama, yani manake linabeua, unaona?
Ndio.
Kwa unakuta sasa unapoongea linatangulia lile limkosi, kwa sababu
Lenyewe.
Inaonekana unaongea pumba.
kwa vile noizi lake ni la kuchukiwa, la kudharaulika, sawa. Kwa hiyo hupendeki,
Hupendeki wewe.
Uthaminiki.
uthaminiki. Kwa hiyo sasa lazima utapatana na changamoto hizo, unaona eh?
Tayari.
Watu wanaomba kazi, unaonekana tajiri, lakini akusikilizi. Unakaa pamoja umesoma umenini kila kitu.
Hatari.
Ndio.
Kwa hiyo hili limkosi la tumboni lina falsafa pana sana, lina mambo mapana sana.
Na tumboni.
Na tukija ndani zaidi sasa, limkosi la tumboni maana yake tunakuja kwenye ule uchawi wa nani wa ndani.
Mshikilia hapo. Msikilizaji, huyo ni Dr. Hassan Mganga, mtaalamu wa tiba asili, anapatikana katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni Peace. Anza hapo. Mkosi wa tumboni. Na mkosi wa tumboni wenyewe bado hatujaumaliza, tumeuanza.
Tumeugusa tu kidogo.
Yaani hapo tu kakupa mwanga. Sasa wewe ambaye unatusikiliza, hebu jitafakari. Ukizungumza kwenye vikao ofisini, unasikilizwa au ndo kila mtu wanaanza huyu naye sio anaongea nini?
Si anyamaze tu.
Si anyamaze tu, sio unanielewa vizuri. Mkikaa kwenye vikao vya familia, kwenye kipato mambo yakoje? Unapata kipato, unapata riski. Je, hiyo riski yenyewe nayo unaipata au ndio mwayangu mwayangu?
Hatari.
Tunarudi hapa msikilizaji baada ya matangazo. Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC. Kama una matatizo yoyote, unasumbuliwa jamani, uko kwenye maisha, amezungumzia hapo kidogo tu. Sasa wewe utaona kwamba unapata kipato au riski, ama hata hiyo riski yenyewe nayo pia imekuwa mtihani. Tunawaona hawa watu tuko nao, mtu unamwona anahangaika vya kuhangaika, lakini mambo hayapo.
Kweli. Na mchapa kazi kweli kweli maskini.
Ile ya kula tu inakuwa mtihani.
Hayaendi.
Sasa tukwambie kwamba anapatikana. Unaweza ukampigia kupitia nambari ambazo tutakutajia hapa, ukamueleza vizuri na yeye akaangalia namna gani atakufanyia tiba ili mambo yapate kukuondoka na vitu viende, mafanikio uyapate, mapenzi uyapate, kipato kipate, usiishie tu kupata riski.
Ndio, ukipate
Mpigie kupitia namba 0753
0753 66 53 88
66 53 88 au 0612
0612 96 53 88.
96 53 88. Kwenye hizi nambari ambazo tumekutajia msikilizaji, tafadhali usije ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi ukaeleza shida zako.
Piga simu.
Wewe piga simu. Dr. Hassan atapokea, atakusikiliza na atakuelekeza vizuri. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nambari ni 0753 66 53 88 au 0612
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
96 53 88. Tunaendelea Dr. Hassan, bado tupo kwenye mkosi
Mkosi wa tumboni.
Kosi tumboni.
tena wa tumboni, na ukaeleza kwamba utajuaje, yani kwamba unaupataje mtu, pengine unaota unakula wewe. Ndivyo ambavyo wachawi wanakupa hiyo mikosi.
Na si kula peke yake.
Naam,
Mtu ana miaka 45 anaota kavaa uniform za shule ya msingi,
ndio ya msingi,
Hatari.
kavaa begi pamoja na fagio la chelewa, anaenda shuleni.
anakwenda skuli miaka 45 wetu na shule ya msingi.
Vile vile ile picha yako ya ulivyokuwa mdogo,
Hey. Alivyokuwa mtoto
Ndio
na zamani unakumbuka tulikuwa tunavaa visoda ndo tunahesabu
Kwa
vya kuhesabia swadakta,
zile, yani picha yako ile uliyokuwa mdogo ndio inachukuliwa kulogeka Na kulogewa.
ndio hatari sana. Ndio.
Hii sasa mtu anakuta anaota hivyo.
Mm.
Hii ni mkosi wa tumboni.
Mm.
Mwana mkosi wa tumboni si kula peke yake.
Ndio.
Mkosi wa tumboni ni hiyo, eh? Kuna mifano mingi na mitendo mingi sana.
Mhm.
Mingine mpaka yanatisha
Mm.
Sema tu hili ndo mtu ajue,
sana sana sana
Ajue.
ndo ajue ya kutafute.
sana.
Yaani mimi Dr.
Mm.
Hassan, kitu ambacho ni kuombe, kwa sababu kitu ambacho nazungumzia maisha. Unajua hiki ni yani ndo tunaishi hivyo.
Eh.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu hayo maisha.
Mm.
Sasa kuna mwingine hajaona katika hizo njia ambazo umezitaja, kaona kwenye njia nyingine,
Mm.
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 anaweza akajiona kwamba yeye yuko salama, kumbe hayuko salama.
Yuko salama. Mm.
Kwa hiyo bwana,
Mm.
Taja tu dada vua.
wewe wachanikie tu, wafunulie
Mm.
Mm.
ili ajue kwamba ajue hala, hata mimi pia pengine huwa napata njozi fulani ama huwa naona mazingira fulani katika harakati
Mm. Yes.
Mm.
zangu.
Mm.
Ujijue kwamba na wewe haupo salama, unatakiwa umtafute Dr.
Unahitaji upate tiba.
Hassan Mganga ambaye anapatikana Kigamboni.
Mm.
Naandika namba hizo na kutajia hapa nambari za Dr. Hassan, upige usitume ujumbe mfupi.
Ndio.
Sawa sawa, 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
Sawa sawa. 0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Tuendelee.
Mkosi wa tumboni una tabia ya kuota maiti,
Mfu, mtu amekufa.
mfu aliyekufa, unaona kuota jeneza.
Na.
Haya ni mamikosi ya tumboni. Na tukija katika mkosi wa damu,
Mm.
mkosi wa damu ni pale unapoona mtu ameamka alafu amechanjwa mwilini,
Mhm.
Kaamka anakuta
kachanjwa.
Amechanjwa chale kama zote.
Yani unakuta si kuchanjwa tu, tena hii haiji usiku, hata mchana. Inawezekana umetembea kwenye mihangaiko yako, lakini unachana mpaka unalala nani kitandani kwako,
Mm.
Ulikuwa kwa vizuri kama ya.
unaona nina alama hii, nimeumia wapi?
Kila ukivuta picha.
Inawezekana kwenye mguu au kwenye mkono au kwenye bega, nimeumia wapi?
Naam.
Inakuja sasa, yani ulipati jibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni wanapochanja wachawi, manake wanapakaza dawa mkosi kwa manuizi. Na hii sasa inakuja kwamba ni ile joho. Manake kuna
Kwenye kule sasa. Kwenye zile tabaka ulizowahi kusema za uchawi zile.
kwenye zile tabaka za mwanzo, manake kuna joho
Ndio.
Na muhuri.
pamoja na muhuri.
Ndio.
Sasa hii ya mkosi wa damu hii inakamata kwenye joho la kichawi.
Ya kuchanja. Naam. Ndio.
Kazi yake kubwa joho ni kufunga maisha na kukufelisha maisha na kuweza kukuyumbisha maisha.
Hatari sana.
Maana maisha yanafungwa, maisha yanalogeka, alafu maisha yanayumbishwa.
Ndio.
Unajua kuyumba kwa maisha ni vipi? Kuyumba kwa maisha, kuna mtu leo hii kila sehemu anaishi ni mbaya.
Mm.
Ndio.
Ataishi Dar, Dar ni pabaya. Ataenda Morogoro, Morogoro pabaya.
Ni pabaya vile vile.
Ataenda Arusha, Arusha pabaya. Ataenda Mwanza, Mwanza pabaya. Kuna mtu hapa nusu ya Tanzania ametembea kutafuta lakini hapati.
Amemaliza kwa
Sawa sawa.
Sasa shida ni joho.
Anatanga na dunia.
Sasa fikiria, nikisema kutangishwa ni kule kwamba hivi chenye kutanga huwa kina maisha.
Ah, sio rahisi.
Utayajengaje maisha yako aliyokuwa unatanga na mizigo saa zote?
Sio rahisi.
Mabegi mgongoni.
Ngumu sana.
Mm.
Utanunua kitanda,
Ah, ngumu.
Hapana.
utanunua kiwanja,
Huwezi nunua.
Ah ah.
utanunua godoro, utanunua flat screen.
Huwezi.
Huwezi.
Hapana.
Vyote hivyo utasikia kwa wenzio. Na ndio wapo watu wao.
Wapo.
Yaani yeye anatanga, kenda kule, kapanga chumba kimoja, kamaliza, mambo magumu. Biashara kwa anafanya labda, au anatafuta kazi, kazi hapati, ngoma ngumu.
Sawa sawa.
Anatoka kwa wengine, anaenda labda nenda sehemu nyingine.
Ndio.
Sasa shida si ulimwengu. Sawa? Shida ni kwamba wewe mwenyewe mwili wako. Ndio maana mimi nasema kuna watu wanasema Hali ngumu bwana.
Yani mambo
Hali si ngumu. Sema hali yangu
nguu.
Yangu.
ngumu.
Maana kuna mwingine wewe unazolia shida aka yeye anaona mambo sawa tu.
Aka sio shida zake.
Kuna mtu yani dinner time kila siku anatoka na familia yake anaenda kula dina.
Ndio.
Sawa?
Ehe.
Kuna mtu anaspendi mpaka nje Ulaya.
Sawa sawa.
Utasemaje hali ngumu? Ni Mtanzania mwenzio huyo. Sema wewe hali yangu. Sasa niseme hivi, wewe maisha huwa yana tabaka tatu.
Naam. Ndio.
Maisha yanafunguliwa, maisha yanasafishwa, maisha yanazindikwa.
Ndio.
Mambo mangapi haya?
Matatu
Matatu.
Maisha, maisha ya
yanafunguliwa, yanasafishwa,
Yanasafishwa.
maisha.
Yanazindikwa.
yanazindikwa.
Asante.
Sasa tukikuuliza msikilizaji, umefunguliwa? Umesafishwa? Umezindikwa? Yaani wewe jiulize tu kwanza, ni kabla hujajua kama una mikosi. Je, hivyo vitu vitatu vipo kwenye maisha yako? Na kama havipo ama hauna uhakika, tafadhali namba chukua hii hapa ya Dr. Hassan Mganga ambayo ni 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
Ndio. 0753 66 53 88. 0612 96 53 88.
Ehe, kuna kitu nataka kusema hapo Asha?
Assalamu alaikum Dr. Message kutoka kwa msikilizaji.
Naam.
Nimewaelewa vizuri, lakini yeye ana shida ambayo amezunguka kwa wataalamu wengi hapati majibu na anaambiwa mbona huna uchawi wowote mwilini mwako?
Yaani haya daktari aliyoyasema anayo yeye.
Ehe. Ehe.
Lakini
Lakini ameenda kwa wataalamu wengi anaambiwa wewe mbona huna uchawi mwilini mwako? Amtafute Dr. Hassan.
Anitafute mimi kwa sababu nilisema siri ya kutibu lazima uwe na maono ya kung'amua uchawi au kung'amua vifungo namna vilivyo.
Ni kweli kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna watu wanalogeka mpaka wanafunga pazia. Yaani mtu
Hata ukienda uonekani kama umelogwa.
Au uonekani wewe uchawi.
Hatari.
maana kuna kulogwa, kuna kufungwa, kuna kufukiwa.
Ala.
Yaani mtu anafukia kabisa ile
Na majani yanaota pale
Yaani kabla ushahidi
yani ule uchawi
akipita.
usiwepo.
hauonekani.
Ai!
Kila ukipekua ile nyota yake ya maisha, kwa sababu
Ndio.
Wapi?
ukisema nyota ndiyo kiungo cha katika maisha.
Naam.
Sasa kila ukipekua nyota uione, unaona kiza tu.
Jamani.
Sasa mpaka upake fundi wa kuweza kung'amua kile kiza ni nini, kwa sababu mimi nasemaga siku zote, kuna watu wanapiga simu wanasema, Dokta bana, mimi nane naumwa hivi na hivi.
Kung'amua. Ndio.
Naambia hayo yote unaozungumza ni matokeo ya uchawi uliofanyiwa.
Uliofanyiwa.
Mimi kama dokta nataka nione kiini cha kifungo au kiini cha uchawi wako ni nini.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani shida ni kwamba wataalamu wenye maono ya kung'amua uchawi ni wachache, wengi ni wasoma dua.
Wachache.
Yaani mtu akisoma dua tayari kishakuwa mganga.
Hala.
Tuko vizuri?
Aha. Nakupata uzuri.
Ndio shida hapo.
Wakatibi chanzo
Aha.
Yaani
hakijui.
Yani sio kwamba chanzo.
kuna
Sikiliza hicho anachokisema sasa bado.
tofauti ya dua na tofauti ya tiba asili.
Naam. Sawa sawa. Kwa mwingine yeye ni mtaalamu wa dua.
Yeye akisoma dua tayari kishakuwa mganga.
Olo.
Kuona haoni, maono
Anatafuta cheo ambacho si chake.
Ndio.
hana, uchawi umekalia wapi?
Naam.
Uchawi umefungika wapi? Uchawi umelogeka wapi?
Haoni yeye hiyo.
Ona. Kwa hiyo asili, tukisema tiba asili, maanake asili ya mababu zetu kama jinsi walivyokuwa wanatibu katika vipaji vyao walivyopewa.
Ndio.
Kwa sababu si kila mmoja awe mganga.
Ndio.
Uganga ni kipaji Mungu ambacho amekuteua wewe, nakupa kipaji hiki, nenda kasaidie wanadamu wenzio.
Shikilia. Na miongoni mwa waliopewa kipaji hicho cha uganga, hapa tunazungumzia tiba asili, ni Dr.
Asili.
Hassan Mganga.
Hassan Mganga.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa msikilizaji, usiendelee tena kuhangaika kwa watu ambao uwezo wao ama ile walichojaliwa wao ni hapa, ama yani hawezi kuyaona yale yaliyofichika kutokana na uwezo aliojaliwa.
Ni kusoma dua tu. Ndio.
Sasa unaweza ukakaa ukatulia ukajua haka mimi mbona sina wasiwasi, lakini mambo yamegoma. Chukua namba. Mpigie Dr. Hassan kupitia namba 0753
0753 66 53 88
66 53 88 au 0612 96 53 88.
0612 96 53 88.
Anapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC.
Kigamboni PC.
Tunarudi hapa dokta.
Asante.
Kwanza kabla hatujaendelea, mimi naomba nimkumbushe msikilizaji ambaye anasikiliza kwamba tupo na Dr. Hassan Mganga, ni mtaalamu wa tiba asili na anapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni PC.
Ndio, wa tiba asili Kigamboni pale PC.
Lakini usiogope kwa sababu anapatikana Dar es Salaam, wewe sijui upo wapi kwamba hapatikaniki. Hapana.
Anapatikana.
Ukimpigia kwenye namba hizi ambazo tutakutajia hapa, ndio utajua kama anafika ama afiki. Huyu bwana anafika kila sehemu. Madhari tu nyinyi zungumzeni, mpigie, usitume ujumbe mfupi wa maandishi.
Piga simu.
Ukituma ujumbe mfupi wa maandishi usipojibiwa unaweza kusema dokta bwana sio nini. Piga simu kwenye namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
Sawa. 0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Twende dokta.
Nilikuwa na
Bado tupo kwenye ule wa mikosi, lakini kwenye vipengele vingine.
ndio. Nikimalizia hichi kipengele cha mkosi wa damu, kama nilivyosema, yaani ni uwanja mpana, hata muda ututoshi.
Ndiyo, damu. Ndiyo kabisa. Mwenzangu anatumia, maana ndio kwanza hapa dakika.
Kweli.
Maana na hiyo tunakwenda kwenye kumalizia.
Ni kwamba niache kidogo kipengele hiki ili niwashibishe watu kidogo, tuingie kwenye kipengele cha mkosi wa mwilini, ili wiki ijayo tutakuja kuzidi kuchambua, kwa sababu bado sijachambua.
Ndiyo. Sawa sawa. Utakuja. Mimi madhali umesema kwamba utakuja, basi twende hapo kidogo kwenye mkosi wa mwilini.
Nitakuja, hakuna baya.
Mkosi wa mwilini ni mkosi wa aina gani?
Ndiyo.
Ni mkosi ambao unatumika picha yako, yaani inatumika picha, taswira yako namna ulivyo, inachukuliwa kichawi, inawenda kufungwa au kurogeka kichawi.
Sawa sawa.
Na mkosi wa mwilini ndio pale unapokuta inafunga mambo mawili. Jambo la kwanza inafunga haiba. Jambo la pili inafunga nuru pamoja na kismati.
Ndio ile mtu anapita njiani asalimiwi au?
Kismati inakalia kwenye mkosi wa mwilini. Kwa sababu ukipigwa mkosi wa mwilini manake umepigwa ile nyota yako.
Sawa sawa.
Ndani ya nyota, yani nyota kiungo chake badala ya nyota ni kismati. Yani badala ya nyota kuna kismati nyuma ya nyota.
Sawa sawa.
Kismati, kazi ya kismati ni kuvuta kipato.
Tunakwenda kwenye kumalizia huko dokta kwa dakika moja.
Ni kuvuta kipato, ni kuvuta pesa.
Naam.
Hapo hapo kwenye mkosi huo wa mwili, maana yake unapokuta mtu masuala ya migogoro ya kindoa, mapenzi yanaingia hapa kwenye mwili.
Ndio, ndio. Kwenye mwili.
Mapenzi, mtafaruku wa mapenzi, kutopendeka, utongozeki, uthaminiki, sawa? Hii unakataliwa, hii iko katika, ndio katika upande wa mwilini.
Unakataliwa wewe. Mkosi wa mwili.
Ndio maana nikasema mapenzi ni riziki, ni sehemu ya riziki.
Swadakta.
Yaani mapenzi ni riziki. Alafu kwenye mapenzi hapo, kwa kumalizia, kuna watu wanakuwa na mahusiano, sawa, amempata bwana, anajua huyu wa kwangu, kumbe ile bwana alikuwa anapita njia tu, si umeelewa?
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa anamng'ang'ania kumpiga vipande mpaka vidole vinaota sugu, kumbe sio fungu
Naam. Ai. Fungu
Sio riziki yako.
lako.
lako. Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Na mimi wanawashauri watu, kwa sababu kuna katika mapenzi kuna nyota huwa zina tabia ya kushabihiana.
Ndio. Mwache aende. Naam. Kwa sekunde 30. Ndio.
Navuta nyota ya huyu au kimvuli kile ndio nyota, navuta nyota ya huyu, maanake nyota ya mwanaume na nyota ya mwanamke, je, zinaoana?
Mwanamke.
Dr.
Sasa unakuta hazioani.
Hassan, mimi naomba tuishie hapo kwamba unakuta hizo nyota hazioani.
Hazioani. Kwa nini next week Mungu akipenda.
Sijui unanielewa vizuri.
Malizia namba.
Ila tukwambie tu kwamba msikilizaji, Dr. Hassan anapatikana kwenye namba 0753 66 53 88 au 0612 96 53 88.
0753 66 53 88 0612 96 53 88.
Si tukushukuru sana Dr. Hassan Mganga na tukutakie kila la heri kwenye kuwasaidia watu.
Nashukuru sana. Asante sana, asante.
Mimi naitwa Yusta Msomoya.
Asha Omar.